Mheshimiwa Ayubu ameagiza manispaa kuzuia magenge ya kuuzia vyakula wakati wa mchana na kuzuia leseni za mabaa yote kwa kipindi chote cha mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Niwakumbushe wale wote ambao wanafanya biashara za kuuza vileo, lugha maarufu tumezoea baa, kwa muda wote wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, wafanya biashara hawa wa baa zinatakiwa ziwe zimefungwa kwa nyakati zote, mchana na usiku, mpaka tutakapomaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na nitumie nafasi hiyo hiyo kuwaagiza manispaa zote za mkoa wa Mjini Magharibi, manispaa ya Mjini, manispaa ya Magharibi A na manispaa ya Magharibi B, wawaandikie barua ya kusitisha leseni za biashara hizi kuanzia mwezi mosi Ramadhani mpaka tutakapomaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naunga mkono kwa dhati hatua Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa kupinga huu ulevi kwa mwezi wa Ramadhani asubuhi na usiku. Lakini labda ningekuwa nina maoni, kama sisi wanaharakati wa dini tunaelewa kwamba ulevi ni baba wa maasi, na sifikirii kama kuna mlevi yoyote alionyokewa na maisha kutokana na ulevi, sababu ukianza kulewa pombe ni hatua moja, lakini utaenda na hatua ya pili, utaenda na hatua ya tatu, mwisho ni kuharibikiwa. Sasa kama ulevi ni baba wa maasi, nahisi hakuna haja kwamba izuiwe baa mwezi wa Ramadhani, mwezi wa kula mchana, baa ziwachwe huru, kwa sababu tukichukulia baa kama baa na kwa ushahidi wa kutosha, baa ni kama kituo cha kupanga maasi yote. Tushalewa, tutapanga uzinifu, tutapanga liwati, tutapanga ujambazi, tutapanga matusi, tutapanga mambo chungu mzima.
Ili uweze kupata taarifa zetu kiundani, tembelea kupitia Instagram, Facebook kwa kuandika KTV TZ Online. Usisahau kusubscribe. Kumbuka KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.